Hata mweza muona hapa kwa kijiratasi kimeandikwa tu hapa, ndio hii, nimeshinda kura
40 milioni.
40 milioni.
Mama Mzibatundu.
Mimi nimeziba tundu na mmeona 40 milioni, 40 milioni. Saa 12 jioni, tafadhali nendeni mkalale ili muweze kusherekea kwamba mama ameshinda. Narudia tena, saa 12 watu waende wakalale.
Basi kama anavyoondoka basi nani zile hela zetu nani atatupa? Basi hatuna mengi kama jopo la uchaguzi, siweke hizi kwenye system. Vile.
Vipi kaka, unaweza tueleza, uniambie jina lako na vile ambao uchaguzi wa leo ulikuwa?
Asante. Jina langu ni Yohana Mwaitegi, ni mkaaji wa Morogoro. Uchaguzi wa leo ulikuwa mzuri. Na mie niliamka nilitaka kumchagua Mama Suluhu. Kulikuwa na upinzani kati ya Mama Suluhu na Suluhu Hassan, lakini mimi nilimchagua mama, manake mama ndiye mwenye maendeleo. Na mali nimetoka pale, washikaji wengi wamempenda, kuna wakaka wamempenda, kuna wadada wamempenda, lakini wengi walichagua Mama Suluhu, manake yeye ndiyo mama mlezi. Kwa hivyo sina mengi, na sisi kama wakaaji wa Morogoro tumefurahia kwamba tumemchagua mama. Tunatakia wapinzani wengine kila la heri.
Aya, shukran, shukran.
Asante.
Vipi kaka?
Salama.
Unaweza tueleza kwa ufupi uchaguzi wa leo ulikuwaje?
Uchaguzi wa leo ulikuwa mzuri.
Lakini kaka unakaa ni kama nishakuhoji.
Hujanihoji. Uliyemhoji ni Yohana Mwaitegi.
Na wewe ni?
Mwaitegi Yohana.
Okay.
Kwa hivyo kuna tofauti. Kuna tofauti ya Yohana Mwaitegi na Mwaitegi Yohana.
Aya. Yes. Nieleze ambao kuhusu uchaguzi wa leo basi.
Uchaguzi wa leo ulikuwa mzuri. Mimi niliweza kumchagua Mama Suluhu, sikumchagua Suluhu Hassan mheshimiwa, nilimchagua Mama Suluhu manake mama ndio mlezi. Asante. Nimetoka sehemu za Morogoro na nafurahia na nawatakia kila la heri uchaguzi wa leo.
Shukran, shukran kaka.
Naomba niingie daladala.
Nimefanyika. Nini baya? Wow! Sasa kai nitamwambiaje? Ngoja ni alininunulia gari, so ni anafaa ku maintain.
Women.
Honi inafanya kunanyesha. Hey! Wow, imezima. Sasa hapa nitakuwa mjanja. Ni mimi na yeye. Nikikaa ngumu ni hivyo.
Hello? Eh?
Hello?
Hello babe, ni aje, uko sawa?
Siko sawa na unanishautia. Unanishautia, unajua niko stranded. Unajua niko stranded na nimekuwa stranded for 4 good hours. Do you know what 4 hours can do? 4 hours.
Saizi tumeachana tu, okay.
Unanishautia. Unanishautia.
Niko hapa kwa kina Jemo na watch ball. Ni nini mbaya? Gari iko
Hey, una watch ball. Na unajua kwenye niko. For 4 hours hata my friends wameshinda wakiningojea. Babe.
wapi?
Si kwani au si uko na map zangu?
Hai, sawa, acha nikutrack, acha nikutrack.
So mi nikungoje, si ndio? Nikungoje.
Sawa, acha nikam. Uko safe? Acha nikam. Naona uko kidogo tu, acha nikam.
Lakini punde si punde, nani huyo? Hebu tazama basi, ndugu brother, wapenzi watazamaji, dada wapenzi watazamaji, watoto wapenzi watazamaji, vipenzi watazamaji. Huyu sasa, huyu ni waya ya umeme brother, huyu manzi ni waya ya umeme.
Siko ninaweza kuita kama niko sawa?
Umegorisha gari, umegonga mtu.
Sijakuharisha, shida yako nini na unanitemea hizo vitu zako?
Umegorisha gari.
Sijakuharisha.
Na ni nini mbaya?
Sasa imagine gari ilikuwa tu inaenda inanigongesha na sasa ningekufa. Kwani watu wasichana wa Nairobi wanafanya nini kupata wanaume wako na adabu?
Pole babe. Sorry, sorry. Sorry, inawaka.
Alafu nakuja tu ukinishautia. Sasa unataka hata nimwagiwe ninyeshewe.
Pole, pole. Pole, inawaka. Pole.
Kama ningetafuta mzungu.
Hey, haki pole babe, nilikuwa nikiwekea mafuta sikujua ina mafuta.
Yaani wasichana wengine Nairobi.
Pole.
Alafu kuna mimi.
Pole guy. So tutafanyaje?
Kuna mimi.
Uko na si nitafute kale kachupa, alafu uko na do? Uko na do? Sina.
Why, Jehova, nisaidie. Yani, hujui ku maintain girlfriend, hauweki mafuta, hauna wallet. Mimi nijitolee pesa yangu.
Sawa.
Ama tuambie madam basi.
Sawa.
Ama nimwambie tu kazi yetu.
Ni sawa. Ni sawa, ni sawa. Niko na simu.
So
Nitalipa na points. Mimi ni Shell Club member. Niko na points. Wacha nikaredeem. Sawa. Pole, pole, wacha nitafute kachupa. Usitoke hapo. Funga madirisha.
sifungi.
Babe, please, funga madirisha.
Si uende please, ama utakaa chini niende.
Sawa, sawa.
Ni nini? Wanaume wa siku hizi.
Wahenga husema msafiri kafiri hujua mengi kuliko asiyesafiri, na ulimwengu ni kitabu, wasiosafiri husoma ukurasa mmoja pekee. Karibu katika Adequate News. Jina langu ni Macharia Mwangi. Na mwenzangu ni kukumbusha kwamba likizo hii Dubai tutakuwa tukiingia pale per person sharing na $1596 peke yake, na sehemu zingine za Cape Town tutakuwa tukienda pale Dubai tunasema ni kuanzia 5 nights. 5 nights inamaanisha kwamba ndege umelipiwa, inamaanisha utachukuliwa, inamaanisha kwamba pale kuna Marina Cruise, kuna Miracle Gardens, kuna vitu vingi pale Dubai. Na vile vile ukitaka kuelekea sehemu za Cape Town kuanzia 1999 USD ambazo ni 6 days 5 nights. Msikilizaji, mtazamaji, ni kusema kwamba kuanzia USD 1999 unaelekea pale Cape Town, wewe na mtu wako per person sharing. Nikumbushe kwamba msikilizaji, usiposafiri mvua hii itakuwa imeninyea kwa kazi bure. Usiposafiri pneumonia itakaonipata itakuwa ni kazi bure. Usiposafiri ni kumaanisha kwamba mvua hii imeninyea bure kabisa bilashi. Mtazamaji, ni vizuri usafiri ili nikikumbuka kwamba ulisafiri, mvua hii itakuwa ni baraka kweli. Usiposafiri mvua hii haitakuwa baraka, itakuwa ni pneumonia, itakuwa ni kukohoa, itakuwa ni mambo mengi. Kwa hivyo ni vizuri usafiri na Adequate. Piga simu 0768 555 444, 0768 555 444 ndio nambari ya Adequate Safari. Uambie kwamba ule jamaa alikuwa ananyeshewa, ni sababu ya usafiri. Naam, tukisema kwamba tukiondokea kutoka studio ni kusema asante sana kwa kujiunga nasi siku ya leo na safiri na Adequate Safari ili uweze kuenjoy. Naam, ukiwa kwako studio. Studio, naomba tumalize ili angaa niweze kutoka kwenye mvua hii. Studio, tuko salama? Asante studio.
Nitakuacha na Facebook yako, nitakuacha na
Kaoe babangu mzazi kwa wake wanne, watano aliachishwa na serikali, usinisumbue sasa hivi.
utachezea Facebook yako kuanzia usiku mpaka asubuhi.
Ah, muoaji hasemi, muoaji hasemi.
Sikuulizi kitu, utaona, utaona.
Usiniulize. Usiniulize wewe na.
Nitakuacha na.
Hao uko na players wangapi kwa uwanja? Players hawafiki 20, ukapewa 6K. Wewe ni coach peke yako na ukimbia kwa uwanja, una coach na mdomo, ndio maana you are very umejaa.
Ah, oh, don't
Yeah.
Umejaa.
You guys, no.
shout me. No, don't shout me
No.
6K, 6 million
down.
No.
Don't 60 million, why?
iko wapi?
What?
6 million, 20 players.
We are not 11 players. Tuko na 11 players kwa ground. Tuko na another 22 backbenchers.
22 backbenchers.
Tuko na team managers. Una understand?
Au backbenchers hawakuwa kuna
Kuna watu wanaosha stadium wamehesabiwa kwa hiyo ndoo. Kuna watu wengine ambao ni assistants wamehesabiwa kwa hiyo ndoo. How do you expect that 1 million ikitoka hivi they give to people?
assistant wa
Mbona rais ya kusema ni pesa ya watu wa kuosha stadium?
License to give the money and now we share.
Wacha nikuulize, mtu ambaye anapiga dasta kwa stadium inaingiliana aje na hiyo
Anapata mita.
waje
He is supporting the
mapesa?
mtu anakuja kumop nyasi unasema analipwa.
ana support team, na ndio kwa maana kila mtu.
Support timu aje? Hata sisi tulisupport kupigia mkuombea mabwana yetu basi tulipwe.
What are those excuses ati watu wa kuosha choo? Surely.
Imekuwa moto. Na rescue.